Sana.
Ngapi? Sinjo tuambie.
Kuchanga vyote vyote ma transport
Kila kitu ya
bilisha mu ma $100.
$100. Ile makuta itokaka kuposhe yako we peke ama kwa mwingine mtu malichangiaka pale vile?
Huko mtu mwenye nilisikilizisha nyimbo, nikaambia niko na nyimbo mimi nishakosa njo makuta kufaa clip.
Nani ule?
Ni mtu mweko privé kwangu.
Kope.
Ouais. Iko za vile ami.
Meko kope.
Sina copain. Ni ami.
Unamkatala kumejia?
Hapa ni ami.
Iko ya kusikia na iko ya kuona hapo uko live.
Isananiwa.
Acha nikumbushe bafan kama uko live, kama uko na smartphone donc Android, utezi tufata live deja tuko nisha partager lien ya live ku YouTube, ku statut yangu yako na numero yangu ya WhatsApp nisha partager deja lien. Tuko live na Tricia ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok, ku YouTube. Tuko live sasa hivi. Maki ukiingia ku YouTube utaanza muona hivi live. Gisi kwa naongea iko asema aliachana na MD Boy nakatala kopea yake hapa kumezea sasa hivi. Utamuona kama uko na maoni yako utaandika ku 09 75 59 49 84, 09 75 59 49 84. Narudilia 09 75 59 49 84. Utaandika ku message normale na ndakuwa isoma après. Mais uwache kwanza Tricia atuambie muziki wake inaendelea aje. Tricia, uko ushakuwa na nyimbo mbili na waza. Hizi nyimbo mbili zilikupatia feedback gani ya kuendelea? Donc zilikupatia espoir gani ya kuendelea mkariere ya kuimba?
Bon, nilishukuru kwa wafane kwele 1.1 kilo niko kwa ile nyimbo awai. Ndiwashukuru. Parce que ni kwanza yangu ile naona sa vile nilijikaza kidogo.
Ulijika?
Ndio, njo ni kwanza.
No, haiko kidogo, ni sana. Courage sana. Parce que kuko ba artiste wa nguvu sana, betunaona kiba kwa nguvu, lakini kueneza 1 kilo inabalombaka mwaka tout ça, lakini we mupe de temps comme ça, un mois, 2 mois, unaeneza 1.1 kilo na ungali chini 98 abonnés, c'est peu. Donc hapa il faut courage kwa zile ma views zote.
Merci.
So tuambie sasa mengi kuhusu kariere yako, bref biografie yako kuhusu kariere yako.
Mi kwa bya muziki, oh, vile nikuwamo depuis niko tu petite.
Yeah.
Nilikuwa mpasa nilikuwa fuatilia manyimbo sana za Bazuchu, ndio nilikuwa fuatiliaka. Na mwetu nikakuwa jicomporter sa tu msanii kabisa. Après pale nikakuwa tu nawaza ke un jour na mimi ndaanza imba. Nilikuwa penda nianze fa nani njo interpretation.
Yeah.
Njo nilikuwa penda nianze fanya. Nikakia sema tu ndaenda tu mu studio siku moja nianze tu interpreter manyimbo vya vile. Njo nikakuwa naandikia nani. Bolanza andikia Bushi Boy avant.
Yeah.
Bushi Boy njo naandikiaka nikamonaka nikaonaka kuya naimbaka. Na ni producer atezi nisaidia nikamwandikiaka. Tellement que nilikuwa Goma, sikupata wakati ya kuonana naye.
Yeah.
Nilikuwa angalia mafoto za Bushi Boy, njo nikakutana foto bako na ye na MD Boy.
Nini iliwezaka kuinspire kuangalia mafoto za Bush Boy?
Parce que tulikuwa naongea naye na nikakwambia juu ya muziki akanambia sawa. Après pale nikaonaka foto za ye na MD Boy parce que nilikuwa nishatumia MD Boy ma message invitation alikuwa ni répondre. Tukaanza ongea, njo nikaanza muexpliquer juu mimi napenda imba, akanambia kuna problème tonane.
Ndio.
Tukaonana akaenda ni présenter kwa Bushi Boy. Nikaanza imba. Sasa ni mbele nyimbo ya kwanza mamangu akupendaka. Bikaniletea fujo bakatafuta hata nifukuza kwetu jele nyimbo.
Aha.
Azuna vala buchi mu video. Vitu mwa vile. Bon. Paka bikaleta fujo sana mwetu nikakia juza kaniache muziki. Nikaenda tena lomba conseil kunani kwa kunani ku studio kwa Bushi Boy parce que tulikuwa wote sable mkupe moya.
Yeah.
Nikanambia nifia embo ko tu wananipiga vita juu ya muziki. Balambia tu kama unavipenda utaendelesha na kama haviko muwe uteziacha.
Utaacha.
Nikakia jikuta mimi napenda muziki sana. Nikamwambia mbona wako naambia watanifukuza kwetu, nenda wapi? Bakanambia nabo walipitia kwa vile walipitia mbo wakanitia tena moyo sana kuendelea muziki.
Yeah.
Si leo niko tu mama mbo anaanza comprendre kidogo.
Kidogo. Kauli gani ya nguvu ya mama alikwambia mpaka na ukasikia roho inakuluma, ukasikia hata usirudiake tena ku studio?
Bo aliniambiaka kigisi naanza muziki donc ndabapana. Njo aliniambiaka
Utawapana kuzimu.
ndabapana kuzimu. Nikamuuliza make bote wanaiti sai ni bote ni ba Freemason. Ase ndio ni ba Freemason bashapana wazazi wao. Nikasema mie pale kusema seke ni mzazi wangu sikupenda ni mwenerve, nikaitika nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi napenda muziki lakini ndaangalia si ndaacha. Ndacha kisa upeta akaniambia ki hata mtoto wake agonjwa hata kichwa. Donc ni mimi. Nikakosa kwa amani ile masiku mpaka wakaniletea pasteur.
Eh?
Ndio.
Pasteur.
Kukanisa nilikuwa ingia hako wakaniletea pasteur ndio mimi naingia mkanisa.
Unakuwa Mkristo? Kanisa gani?
Inakuwa Eglise de Dieu Vivant.
Ni Église de Réveil?
Mbo inakuwa kama baskatenda.
Okay, laisse passer. Tuendelee. Akasema?
Pasteur salikiaka. Mbakaza naambia ke niache vile ni vya mbaya. Na kanambia ke alilota vya mubaya juu yangu ke niko na
Uko atenda kuzimu.
nikakiajikuta kwa pale make ule mama kanitombokea pasteur akasema mimi nikasema tu mbele ya pasteur mimi siwezi acha muziki kama mtanitenga sawa, kama muziki ni zambi vya kidunia. Mimi nikamwambia tu vya kidunia, vya kishetani. Nikasema ke shetani hayaimba nyimbo na Mungu hayaimba nyimbo.
Awaingia kama studio.
Abaingia mu studio. Bon. Après niko tu me mama ya bikubalia sana. Sa mwana anatafuta bikubali, saa ingine anasema vya ovyo ovyo vitu mwa vile. Mais j'espère qu'avec l'état t'as comprendre tout.
Hapo kuko fan juu message ziko ingia sana.
Ndio.
Kwa mfano anasema se jambo journaliste, nimeshaki kutoka Mwesanse. Ningependa ule star aimbe juu hatuyaonaka songs zake. Unaweza papatia kapela mwa kapela.
Ka kidogo tu.
Utawapatia kapela, tambia Orlea Minja apunguze sauti ya beat comme ça, utuimbie hapo.
Ashanifanya kama chizi wa mapenzi, Chris love baby, bila wewe siwezi. Usiku silali na kuwaza wewe, nahisi moyo wangu mali yako wewe. Safari ya mapenzi naenda na wewe, hata siku kufa nizikwe na wewe. Usonchoni kikombo unanipa, kwenye mapenzi unaniridhisha, na kwenye mechi wewe ndo kocha, ukinishika napandisha mizuka.
Acha tu pale. Ule ni nani mwanakuridhisha vile?
Niliimbaka tu.
Sasa unaimbia mtu, tuambie hai tu.
Niliimbia watu yote.
Basi yote juu unakuwa mahusiano ya kila mtu.
Niliimbia watu wangu nani mahusiano ya makuple.
Kupare yako.
Kupanga unakwambia sina mtu. Niko mpeke.
Aushaweza kuwa na mtu, hayo waweza kuwa na mtu.
Nilikuwa naye avant mais
Mimi alikuwa anakuridhisha eh?
alikuwa niridhisha.
Kukupenda.
Ndio alikuwa nipenda, mimi nilikuwa mpenda.
Utaweza mpatia pourcentage ngapi hata kama ni ex wako sasa hivi?
90% parce que tulipendana sana.
Yes. Yes. Okay. Hapo kwingine mesi nasema ase bonjour journaliste, ni emetoka ngambo ya brasserie. Mimi napenda emission yako sana, lakini ambia ule dada hii message sizi soma hapa hivi. Bwana Eme, utajikaza, sitasoma hii message. Haiko ya bien.
Ingine message nasema hivi: courage dada, unavijua sana, ningependa uendelee tu vile, courage vraiment. Nimeshake tena nasema courage, ule mwanlomba umwimbia ana répondre tena anasema ki courage.
Merci.
So Tricia, muar ya Kivu ulikomalaka na unapenda muziki, ndio?
Ndio.
Na mpaka hivi unafikia kwa hatua ya kuanza jitumikia we peke. Faida gani ushaona mkuimba? Faida
Bon, ndesema pour le moment. Bon, siaona faida sana.
ile ya kidogo ni nini?
Bon. Tulienda donc tutafutenda ku contrat njo mwami na MC Boy. Nikagonjwa sikuendaka. Nikizani pale kungepasha kwa faida parce que ilikuwa contrat.
Ilikuwa contrat.
Ndio.
Ilikuwa inahusiana na nini?
Bon, vya muziki tu.
Ile contrat nani mwangiwapatia kayo en fait?
Mwatupatia hayo. De mars.
Anafaka nini? Mngekuwa namfanyia nini? Angekuwa manager wenu ama kama
Ilikuwa sa vile soma concert.
ni promoter angewafanyia concert?
Ndio.
Mngepata makuta. Donc depuis ile wakati hauya tena.
Ah, niligonjwaka sikuendaka.
Ah, okay.
Nikapanga mu hôpital, c'est pourquoi sikuendaka.
Sasa kwa sasa hivi Tricia, uko na nyimbo ya mpya uko natengeneza.